Oi, wanasema ni Marlanya Pepero Stenyatenyano Panganga, ni aje ni vipi? Mi naitwa Steve George na hii ni episode ya Mpaka Home. Tunaendelea kama kawaida. Asante sana kwa kutizama Global TV Online, na leo nataka nikusogeze mpaka kipande cha Tabata Kinyerezi, ndani ndani huku kwa Dito Pile, mzee wangu, naambiwa ni zahanati fulani iko pande hizi hapa msikitini. Yani tumetimba mpaka pande hizi. Unataka kujua leo tuko na nani? Stick around. Mimi naitwa Steve George, the son from another planet. Nyuma ya kamera amesimama mtu mzima Kamonga, haina kubonga, endelea kutulia hapo hapo, maana ni extra longa longa, you feel me? E bana, kwa yoyote yule ambaye anatamani kutizama Global TV Online ama kujoin na sisi, unaweza kutucheki kupitia 0746 244 255. Mshtue rafiki yako pia kama anahitaji kuonekana kwenye Global TV Online. By the way, ni Mpaka Home, si ndivyo? Yes, sasa mimi nakusogeza mpaka kipande hiki uweze kujua tuko na nani leo. Come with me. Kipande hiki hapa bana, hii ndo ndai yetu umekuja nayo bana, ndai ya kukodi au vipi bana eh? Hatuna mbwai nini. Hiki ndio kipande ambapo nimekuambia na kudondosha pande hizi hapa. Hapa ni kwa nje panaonekana au vipi? Live kabisa hapa tuko kwa Walter Chilambo au sio eh? Ni usiku kidogo, kwa hiyo tumekuja kumdisturb, tutakuja kupiga naye mastori kibao. Tunataka tugonge, tuingie ndani tupige mastori mengi au vipi bana? So mtazamaji wa Global TV Online, stick around with me. Odi. Kwa hili geti unaweza ukajua hapa ndani kunaye madogi ya laana, yani madogi unaweza ukang'atwa na Yo, inakuwaje my brother?
Shwari kwema.
Issue ni aje?
Fresh, mambo vipi?
Nipe hizo hapo. Unapiga kitu cha juisi.
Yes.
Night kama hii nini?
Si unajua tumemaliza kula kula nini hapa fresh yani hivyo. Yeah, karibu.
Only you Jesus.
Yeah.
Bana, si tunataka tuingie ndani kupiga story kidogo na Walter, si inawezekana eh?
Ila mlikuwa mmeshawasiliana naye, si ndio?
Mawasiliano alikuwepo, lakini sasa tunajua sisi kipindi chetu cha Mpaka Home tunavamia tu, kwa hiyo tumewasiliana naye, ila ana imani kabisa haizi kukataa,
Fresh kama mmewasiliana naye poa tu.
au sio? Majina wanakuita nani?
Call me AP.
AP.
Yeah, AP.
We ni nani kwa Walter?
Mimi ni graphic designer ambaye ninafanya kazi zake. Yeah, kwa hiyo covers na vitu kama hivyo ambavyo vinahusiana na graphics unazoziona kwenye social media pamoja na kwenye digital platforms mimi ndo nafanya.
E bana, tuko mikono salama jamani, graphic design na nini, karibu sana mpaka ndani hapa. Tuko home kwa Walter Chilambo. Hii ni Global TV Online. So you already know what time it is, ladies and gentlemen. Brother, inabidi wewe utuongoze njia bana. Pita kwa huku mzee wangu eh.
Bro, utafunga mlango au vipi?
Funga mlango bana. Au tuje kwa huku moja kwa moja twende tukaangalie. Bana, kuna ndai hapa mzee wangu ya Walter Chilambo inaitwa T 644 CUF. Ndai fulani hivi ya unyama. Unyama kabisa huo hapo mzee wangu. Umeona ndai ya Walter hiyo? Kitu cha rangi gani hiki mzee wangu? Sio hata rangi gani. E bana, tumefika hapa ndo home kwa Walter Chilambo, tunavua viatu tuweze kuingia ndani kupiga naye mastori kibao. Mtazamaji wa Global TV Online, stick around with me. Mimi naitwa Steve George, tuko pamoja au sio?
Karibu.
Asante sana brother. E bana, tuko ndani kwa Walter Chilambo na kama jinsi ambavyo unasikia mziki hapa, kuna studio pia, jamaa anafanya mambo yake hapa vizuri kabisa, na nataka nikukaribishe ili upate nafasi ya kushuhudia kile ambacho kinaendelea humo ndani. Kama unavyosikia kuna mziki kidogo nini ndani kwa Walter Chilambo, kuna studio pia, kwa hiyo anafanya mambo yake humo ndani. So karibu sana mtazamaji wa Global TV Online ili uweze kujishuhudia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea pande hizi hapa. Tumemkuta Walter Chilambo na brother pale. My brother, inakuwaje? Uko vizuri?
Fresh shwari.
Issue vipi?
Poa kabisa ndugu yangu.
Uko poa?
Safi kabisa.
Wewe ndo producer mwenyewe?
Ah, si mbona napiga midundo.
No. Bana
Mbona mmeni surprise wazee. Niambie.
Na kwa kweli tumekusurprise sana maana ni usiku nini. Unakaa mbali Walter.
Ya, mimi huwa napenda kujichimbia hivi. Yaani mimi maisha yangu yakogo hivi. Mbali ukitaka kunitafuta yani unanitafuta kweli. Yaani wewe umedhamiria kunitafuta unipate. Yes.
Huku panaitwaje huku?
Huku ni Tabata, yote hii ni Tabata.
Yote Tabata.
Lakini Tabata hii bana, aseni mbali kinoma, yani tumepenya penya sana. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani na hapa ndo studio kwako pia.
Yes, hapa ni home, hapa mimi ndo ninapoishi na ndugu zangu na wife, lakini pia hapa kuna ofisi yangu ndani humu napiga midundo yangu safi kabisa. Yes.
Studio yako inaitwaje?
Love Music Brand au LMB. Yes.
So mbali na kazi zako pia kuna baadhi ya kazi za washikaji pia ambazo unafanya pia hapa.
Nyingi sana. Mimi nafanya kazi sana sana na watu wa nje sana. Ndio maana yani nafanya nao wengi sana watu wako nje, USA, wapi Australia, Canada, Congo. Nafanya nao wengi sana Kenya. Yani ndio watu ambao nafanya nao sana kazi. Lakini pia hata hapa Tanzania kuna washikaji kibao nimefanya nao kazi. Yes.
Bana, kitu kizuri sana. Kwa vile tumefika studio na tumekuta unafanya kazi, inabidi kwanza tupate nafasi ya kuweza kukata, alafu tuweze kujua jinsi gani ambavyo tunaweza kujiconnect na wewe tupige story kibao, vipi?
Hamna shida. Tunaweza tukaendelea tu vyovyote.
Haina noma, mtazamaji wa Global TV Online, nataka tupige story mbili tatu hapo kwanza na Walter, alafu tuweze kujua jinsi gani ambavyo tunaweza kuangalia mazingira jinsi ambavyo yanakuwa, au vipi? Stick around with me. Una production ya video?
Yes.
Mzee wangu uko vizuri.
Mimi nina audio studio kubwa sana na kuna vifaa vingine sijavifunga. Mimi nina vifaa vya studio mbili kabisa. Sasa hapo nimefunga baadhi kwa sababu ya room ambayo ipo. Yeah, lakini baadaye nina maono fulani ambayo nafikiri nitafungua studio kubwa zaidi. Itakuwa hata ni kama ni recording live humo humo, nitafungua studio kubwa. So saizi nimeanza tuna hivyo vichache, tuna audio na tuna video. Yeah.
Unajua mtu akiwaona wasanii anajua bado kuna namna fulani ambayo wanapitia kwenye maisha ni ngumu sana, unajua eh? Wanapopata feedback kama hii kidogo hata anapata na moyo pia kuendelea kukusupport pia, si ndio eh? Ni kitu gani ambacho wewe unakikumbuka katika haso zako na hutokaa usahau kwamba bana, katika kipindi cha maisha yangu kuna mahali nilipita sitokaa niweze kusahau, ila leo imenifanya mimi leo nimekuwa hapa.
Kwanza tumepitia msoto. Mimi mwenyewe unajua kila mtu anapitia situation ambayo kwa upande wake ni ngumu ama ni nyepesi ama ilimuia vigumu sana, lakini mimi sio kwamba nilipitia struggling sana, no, yani ni juhudi zangu tu kupambana hapa na pale, lakini maisha magumu, kupitia challenge, kufukuzwa studio, kuambiwa hujui kuimba, ondoka, kulala sehemu ambazo ni za ajabu, kula chakula yani kwa siku kadhaa mtu haupati msosi mzuri. Yani hiyo ni hiyo kawaida sana. Kwa hiyo ndio maana mimi waga hata wasanii wachanga wanavyokuja kuniambia baba bro tusaidie, mimi nakuwa mwepesi sana cause najua kule ambako Mungu alinitoa, najua mtu fulani naye anapitia struggling zile zile ambazo mimi nilikuwa napitia, huenda hata zaidi. Kwa hiyo anapoomba msaada, kama nitashindwa hata kumsaidia kwa fedha kwa kitu fulani, basi hata ushauri tu wa kumwambia pita hapa pita hapa, inakuwa inatia moyo sana.
Kwa hiyo studio yako iko nyumbani, unapata fursa ya kuwakaribisha watu kama wasanii kuja hapa hapa kurekodi, na nadhani kuna changamoto ambazo pia unapitia ikiwa kama ni nyumbani.
Changamoto zipo lakini kiasi, kwa sababu nimeweka sheria. Kuna sheria zangu, yani si kila mwimbaji anaweza akafika hapa na si kila mtu anaweza akakanyaga hapa. Hapa ni nyumbani, so hapa mimi napaheshimu. Kuna familia, kwa hiyo si kila mtu. Wengine wanatoka na maagano yao huko, wengine wanatoka na mauchafu yao huko. So mimi ni mtumishi wa Mungu, mtu anapokanyaga hapa, mimi nyumba yangu naiombea kila siku. Kwa hiyo mtu anapokanyaga hapa, kama ana nia mbaya atarudia getini. Kwa hiyo wengine wanakuja ambao yani ambao itabidi sana mtu afike. Atafika, atarekodi kazi. Watu mbona watu wanakuja hapa, watu wanatoka Geita, Mbeya, wanatoka Kahama, Mwanza, wanakuja kurekodi album nzima na wanakuja wanarekodi hapa. Lakini wanakuja tukiwa tumekubaliana kabisa. Yes, kwa hiyo wanakuja tunafanya kazi afu then wanaondoka zao. Wapo wanakuja. Yes.
Mimi hatari sana eh. Mimi natamani kujua ile siku ambayo umeamua sasa kuachana kabisa na mziki wa dunia na kuamua kuimba mziki wa Injili, ni kitu gani ambacho kilikuvaa?
Oh, mi huwa nawaambia watu siku zote, wakati wa Mungu ukifika, anapotaka kukuchukua uende sehemu fulani kwa sababu ya kumtumikia yeye au kazi yake au kusudi fulani ukalitimize kupitia we mwenyewe, Mungu anakutumia popote pale. So mimi sikuwa na sababu kubwa ya kusema kwamba natoka kule, wala sio kwamba mziki ulinishinda, kwa sababu nilikuwa nafanya vizuri. Na mpaka naondoka bado still nilikuwa nafanya vizuri. Kwa hiyo sasa ilifikia tu hatua nilikuwa natamani kumtumikia Mungu. Naona mafanikio huku ni makubwa zaidi.
Cause hata viewers ambao nilikuwa napata kule ilikuwa ni wadogo kuliko hata ninaopata sasa hivi. Sasa hivi kama tunaweza tukafikisha viewers milioni kwa injili, na kule nilikuwa napata hata 50K sifiki au 100,000. Sasa that means huku nafanya kitu ambacho ni sawa kabisa. Na mimi huu upande niliokuja na uheshimu sana, kwa sababu ni upande wa Mungu mwenyewe. Sio kazi ya kutafuta tafuta ili mradi, hii ni kazi ya Mungu mwenyewe. Yeah.
Walter, sisi tumefurahi sana kufika nyumbani na tumependa pia mazingira jinsi ambavyo umetupitisha baadhi ya sehemu. Ni sehemu gani ambayo unahisi labda ungetamani yule ambaye anatazama Global TV Online labda hajaiona, ungetamani aione?
Sijui, unajua mimi hata hivyo mmenisurprise, lakini mimi ni mgumu sana hata kujua watu mimi nakaaga wapi. Yaani sio hata wewe ulivyokuja umeniambia mbali kweli unakokaa. Yaani mimi mpaka mtu ujue wote anaishi wapi. Yaani wewe tu upo tu kwenye maisha yangu. Cause sipendagi maisha yangu yawe huko. So yani kusema kwamba napenda, sasa nikisema napenda chumbani, mimi napenda chumbani nikiwa na mke wangu, napenda kukaa chumbani. So siwezi kumuonyesha vitu kama chumbani kwangu hakuna, yani ni place ambayo naipenda nikiwa chumbani kwangu nasikia raha sana. Yaani nikitulia, nikilala, nikitulia, yani nafikiria nikitoka hapo kaka, mashairi haya hapa mzee. Safi kabisa. Yes, yeah.
Kitu gani cha mwisho ungependa kushare na fans wako ambao wanakutazama kupitia Global TV Online sasa hivi?
Sijajua niwaambie nini, lakini mimi wanasisitiza swala la upendo kila siku, nasisitiza sana upendo. Kwanza nashukuru sana mmenipa heshima hii, kunifuata mpaka nyumbani ni heshima nzuri sana. Mmepoteza muda wenu, mmepoteza saizi najua na nyinyi mna majukumu, mna familia, mmekuja saizi kunikurupua usiku hapa. So naamini kabisa mna kazi zenu za kufanya, mmepoteza muda wenu kwa sababu ya kuniheshimu. Mungu awabariki sana. Lakini pia watazamaji wa Global TV pia Mungu awabariki sana, kwa sababu hawa ndio wanaonisupport kazi zangu tangu natoka. Global imenisupport sana hii tangu natoka. Yes, yani kwa hiyo yani nawashukuru sana. Cha muhimu ni upendo tu. Wacheki YouTube yangu pale, wakasubscribe vya kutosha, lakini pia wakaribie kwenye studio za Love Music Brand, pia wanisupport huduma yangu na vitu mbalimbali ambavyo vinaleta maendeleo na kumtukuza Mungu zaidi. Yes.
Bana, si Walter, tunashukuru sana kwa ukarimu wako na kila ambacho tumeweza kukikuta pande hizi hapa, tumefurahishwa sana pia.
Amen. Asanteni sana na karibuni sana.
Hapa amesema hapendi kukaa sebleni, lakini wanaokaa sebleni wanapata nafasi ya kuweza kuangalia vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea pande hizi hapa, usio? Kwa mtazamaji yoyote ambaye ulikuwa unatizama, mimi nakushukuru sana kwa kuchukua time yako. Leo tulikuwa kwa Walter Chilambo. Endelea kufuatilia episode nyingine ili uweze kujua wapi ambapo tutakwenda, kuweza kujua mastaa wako jinsi gani ambavyo wakiwa nyumbani wanaishi. Kama wewe pia ni star yoyote na unatamani kuonekana live kupitia Global TV Online, hasa mpaka home, tucheki kupitia 0657244255. Mimi naitwa Stewart George. Endelea ku stick around, subscribe YouTube channel ya Global TV Online. This is how we do. Nyuma kamera alikuwa amesimama mtu mzima Kamonga. Asante sana kwa time yako.
Uongozi wa shule za St. Marcos zilizopo Iwambi jijini Mbeya unatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2021. Shule ya St. Marcos inatoa masomo kwa combination za HKL, HGK na HGL. Shule ni ya bweni tu kwa wavulana na wasichana. Sifa za mwombaji: awe amehitimu kidato cha 4 na awe na krediti 3 na kuendelea. Shule za St. Marcos zinafanya vizuri sana kitaaluma. Masomo ya pre-form 5 kwa mwanafunzi wa kidato cha 5 yanaendelea shuleni St. Marcos. Nafasi zipo kwa kidato cha 5 na 6. Fomu za kujiunga na shule zinapatikana shuleni St. Marcos, au unaweza kupiga simu namba 0754 691 038 au 0758 420 531 na 0755 211 507. Karibu St. Marcos, quality education for the brighter future.